Huu ndio ugonjwa uliosababisha kifo cha mwigizaji Fred. Kufuatia kifo cha mwigizaji Fred Kiluswa kilichotokea jana Novemba 16, 2024 katika hospitali ya rufaa Mloganzila, mwongozaji msaidizi wa tamthilia ya Mizani ya Mapenzi Alex Mgeta maarufu kama Ngosha amesema mpendwa wao alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo. Ngosha ambaye ni mwongozaji msaidizi wa tamthilia hiyo aliyokuwa akiigiza Fred ameiambia Mwananchi kuwa marehemu aligundulika kuwa na tatizo hilo miezi miwili iliyopita. Alikuwa na shida ya moyo, alikuwa anaumwa muda kama wa miezi miwili nyuma. Alitibiwa, akajisikia nafuu, akarudi uraiani, akaanza kutumia dawa kama kawaida. Baadaye ikafikia hiyo hali ambayo sio nzuri, ndiyo ikamletea matokeo haya. Lakini awali alikuwa afanyiwe operation, wataalamu wakaona wampe kwanza dawa, akaendelea vizuri kabisa. Baadaye ghafla hali ikabadilika. Mara ya mwisho presha yake ilikuwa juu sana. Kwa hiyo wakati ipo juu, wataalamu lazima waisubiri ishuke ili waendelee kutoa matibabu. Ikasubiriwa ishuke, wakafanya wanaloweza kufanya, lakini haikuleta matokeo ambayo tuliyatarajia, amesema Ngosha. Hata hivyo, hadi sasa bado hakuna taarifa rasmi ya sehemu ambayo msiba utafanyikia mpaka pale familia itakapokaa kikao. Msiba kuna mawili. Jana tulikuwa tumetoka hospitali tukawa hapa kwa mama yake mdogo, lakini kwa mzee wake ni Mbagala. Kwa hiyo msiba unaweza ukahamia Mbagala au ukabakia hapa. Kikao kitatoa uamuzi ubaki hapa au uende huko, amesema Ngosha. Hiyo ndiyo taarifa kutokea kwa mwongozaji huyo akieleza. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.